Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana jioni ya leo na kualika ili kwamba tuweze kuendelea na masomo yetu ya kanisa la saa 11. Kabla ya mambo yote, naomba tuweze kupiga magoti ili kwamba tupate ombi, kisha tupate kuendelea na somo letu. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, jina lako liinuliwe kwa sababu unastahili. Asante kwa sababu ya kipawa cha uhai, na asante kwa sababu ya nafasi na fursa ambayo umetujalia tuweze kujifunza neno lako. Asante kwa mtazamaji anayefuatilia mafundisho ya kanisa la saa 11. Tusamee dhambi zetu na makosa yetu, ututakase na kutusafisha na damu ya Kristo iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Asante kwa upendo mkuu usio na kipimo kwetu sisi ambao tulipendwa mwanzo hata kabla hatujaweza kuyafahamu hayo. Basi tuongoze tangu mwanzo hadi mwisho. Mapenzi yako yatimizwe, ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amina. Somo la siku ya leo tunaenda kuangazia somo ambalo limebeba ujumbe au kichwa ujumbe wa hema takatifu na upatanisho unatupiliwa mbali. Ujumbe wa hema takatifu na upatanisho watupiliwa mbali. Wapendwa, katika maisha ya Ukristo Mungu wetu ameandaa njia ili kwamba tusije tukatembea kama vipofu.
Na hasa kile ambacho kimewasimamisha watu wa Mungu wawakilishi kanisa la Mungu la kweli hapa duniani, tunapata katika kitabu cha Zaburi 77:13. Maandiko yanasema kwamba Thy way, O God, is in the sanctuary. Njia yako, e Mungu, i katika patakatifu, sanctuary, ama tungesema hekalu. Mbona jambo hili ni la muhimu katika maisha yangu na ya kwako, hasa tunapoangalia Wasabato, Waadventista wa Sabato, kilichowatenganisha na madhehebu mengine na makanisa mengine ni ujumbe wa nini? Wa uelewa sahihi wa hekalu, sanctuary doctrine, ama fundisho la hekalu, hema takatifu zamani, na ikimaanisha kwamba kwa vyovyote vile, ikiwa shetani atafanikiwa kugeuza somo hili na kuondoa mawazo ya watu na uelewa wa watu wa Mungu katika uelewa sahihi wa somo hili, atakuwa amewatoa upande wa Kristo. Kuna kitabu kinaitwa The Faith I Live By. Ina jambo la kuzungumzia kuhusu jambo au somo la hema takatifu. The Faith I Live By, ukurasa wa 202, aya yake ni ya 5. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: The Faith I Live By, ukurasa wa 202, aya yake ni ya 5. The sanctuary in heaven is the very center of Christ's work in behalf of men. Yaani hekalu la mbinguni ndiyo kiini cha kazi ya Kristo kwa niaba ya wanadamu. It concerns every living soul upon the earth. Inahusisha kila nafsi au kila mtu hapa duniani. When Christ ascended to heaven, alipopaa mbinguni Kristo, he ascended as our advocate. Alipaa kama wakili wetu. We always have a friend at court. Kwa hivyo kwamba tuko na rafiki mahakamani. Suala hili la hekalu, hema takatifu na upatanisho, kwa mujibu wa kitabu vile tumeanza na Zaburi 77:13, njia yako e Mungu i katika patakatifu au hema takatifu, hema ya mbinguni. Yaani kwamba hema ya hapa duniani walivyokuwa wameelekezwa wale wana wa Israeli jinsi ya kuendesha shughuli za hapa duniani, ilikuwa inaashiria ama ilikuwa inafunua shughuli za hema ya halisia mbinguni. Walielekezwa kwenye kile kitabu cha Kutoka 25:8, na wanitengenezee patakatifu nikae kati yao. Hema la kwanza wakawa wanatembea nalo kule jangwani, na baada ya kuingia kule Kanani tunakuja kuona kwamba Solomoni aliweza kufanya nini? Kuongoza katika kulijenga hekalu ambalo liliweza kuenda na muundo ule ule tu, na hatimaye lilipoharibiwa kipindi cha Danieli, tunakuja kuona kwamba baadaye tena hekalu lilipojengwa na hatimaye liliweza kuharibiwa kipindi cha AD 70, mwaka 70 AD, kulingana na utabiri ambao Yesu mwenyewe alikuwa ameutoa kwamba maangamizo, hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe lingine. Lakini hiyo ni pamoja na kwamba ni mambo ambayo yalikuwa yanatimia kwamba ambaye sasa ni mwanakondoo halisi, alikuwa ameshafanya nini? Ameshakuja. Na sasa kazi ya ukuhani yote sasa, kwamba macho yote yalikuwa yanaelekezwa kwa hema halisi ambalo ni hema la mbinguni, na ambapo Yesu au Kristo ndiye kuhani mkuu kwa ajili ya watu wake. Basi somo hili, mafundisho mengi leo hii yameweza kutupilia mbali ujumbe wa hema takatifu pamoja na upatanisho. Na hili lina kila uzito na umuhimu wa kuondoa njia ambayo tunaweza tukaokolewa. Yaani kama tungeweza kusema kwamba kusingekuwa na dhambi, hakungekuwa na haja ya hema takatifu ama hema mahali ambapo kafara zilikuwa zinafanyika. Haja ya kufanya kafara ni ipi? Ni kwa ajili ya kuondoa dhambi. Ndiyo maana tunapoona katika mwendelezo wa mafundisho waliopewa Waisraeli kule jangwani ni kwamba ili kwamba kutubu dhambi za mtu binafsi, yaani kwamba mtu angechukua mnyama asubuhi na angemchukua bado nini jioni, asubuhi jioni, dhambi za kibinafsi kwa ajili ya kufanya nini? Kuhamisha zile dhambi za mtu binafsi kuelekea ama kuzipeleka wapi? Kule kwenye hekalu, hasa sehemu ya kwanza ama chumba cha kwanza. Lengo kuu ni kuweza kutenga dhambi kutoka kwa kwangu na kwako, au kwa wanadamu kwa kifupi. Sasa shida kubwa ambayo ama kitu kinacholeta utengo baina ya Mungu na watu wake aliowaumba kwa mfano wake ni nini? Ni dhambi. Ndiyo maana tunakuja kuona ya kwamba ni kwa njia ya uelewa au mpango wa ukombozi unaelezwa kihalisia hasa kwa njia ya kufundishwa kupitia kwa mafundisho au somo la hema takatifu, the sanctuary. Isaya 59:2 ni kwamba kinachotutenganisha na uso wa Mungu ni nini? Ni dhambi. Na hiyo itakuja kutuambia kwamba kwa sababu shetani atajitahidi kwa vyovyote vile ili kwamba asije akapokonywa watu kutoka kwa upande wake, atafanya nini? Atatafuta njia ya kuwafanya waendelee kuishi maisha ya dhambi. Ila ni wazi kwamba Kristo alikuja ili kwamba adhihirishe tabia ya Baba hapa duniani, alafu pia pamoja na hiyo, ili kwamba kupitia kwake tuweze kuishi maisha matakatifu, maisha yasiyo na dhambi. Na tunakuja kuona kwamba ni mpango wa shetani, ni raha ya shetani kwamba watu waendelee kufanya nini? Kutenda dhambi. Anajua kwamba tutakapoendelea kutenda dhambi, tutakuwa tumeendelea kuwa wake na tutakuwa watu wa Mungu. Kwa maana yake ni watakatifu tu ndio wataweza kufanya nini? Kukubalika mbele za Mungu. Na ndiyo maana tunakuja kuona kwamba hiyo ndiyo kazi ambayo Yesu anaifanya mbinguni leo hii kwenye patakatifu mno. Dhambi ziondolewe kutoka maishani mwetu, kazi halisia. Naona hapo, kazi halisia, yaani lengo kuu, kusudi kuu, mimi nikome kutenda dhambi na wewe rafiki yangu ukome kutenda dhambi. Kwa njia ya nini? Kwa msaada wa Kristo. Kristo ndiye kila kitu kwetu. Haya, kwa hivyo Katika sehemu hii tunaenda kuangalia mafundisho ya leo ambayo shetani ameyaleta, na kwa kuamini mafundisho hayo, kumbe hema takatifu tena haina maana wala haipo. Vile vile upatanisho haupo au umetoweka. Yaani kwamba unatowekaje? Kwa kuamini mafundisho ambayo ni ya uongo. Nisikilize kwa makini, huenda uko kwenye mtego huo umenaswa bila kujua, lakini mshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Angependa mtu yeyote apotee, bali analeta ukweli vile ulivyo kutoka kwa maandiko na roho ya unabii, ili kwamba tuweze kufanya maamuzi kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Mlango wa rehema usije ukafungwa kwa upande wa kwako, kwa upande wa kwangu, kama dhambi zangu hazijasamehewa. Inamaanisha kwamba itakuwa ni kupotea. Fundisho la Utatu Mtakatifu. Fundisho la Utatu Mtakatifu. Watu wengi wako na ushupavu wa dini, hawataki kunyenyekea ili kwamba waweze kujifunza na kuweza kufahamu ukweli ni upi. Kwa mfano, kadri ambavyo tunazidi kukaribia ule mwisho na kadri ambavyo siku zinazidi kusonga, Mungu atazidi kunena na watu wake na kufungua akili zao waweze kuendelea kusonga na yaani kwamba maarifa yazidi kuongezeka. Maarifa hayo yanayozidi kuongezeka. Kwa mfano, katika suala la Utatu Mtakatifu, wengi leo hii shetani amewadanganya kabisa, wako kwenye giza nene, hasa wale wanaosikia kwamba utatu, wanaposikia yani neno au jina utatu, wanachokikimbilia mwanzo ni kwamba unaposema kwamba utatu ni kumaanisha au ni kuashiria tu kwamba moja katika hali ya idadi, kwamba ni 1, 2, 3, na wanaishia hapo. Hebu sikiliza hapa, Utatu Mtakatifu ni nini? Utatu Mtakatifu, fundisho hili linaashiria nini au linamaanisha nini? Fundisho hili lina makosa gani? Fundisho hili linamaanisha nini au linaashiria nini katika uokovu wangu? Sasa kwenye kitabu cha Upward Look ukurasa wa 152 aya yake ni ya 5. Upward Look page 152 paragraph 5. In a representation which passed before me, katika taswira fulani iliyopita mbele yangu, I saw a certain work being done by medical missionary workers. Naliona kazi fulani iliyofanywa na watendakazi wa umishonari wa tiba. Our ministering brethren were looking on. Ndugu wetu wa hudumu walikuwa wanaangalia, watching what was being done, wakiangalia sana kilichokuwa kinafanyika, but they did not seem to understand, ila hawakuelewa. Yaani kwamba hebu tulia kidogo hapo. Hata leo hii kuna watu wanaangalia mambo haya, kuna watu wanakaza macho ila hawana uelewa. Sasa ndiyo maana unakuja kuona kwamba hata kuna wengi ngawaje kwamba wanapinga utatu, lakini wanaupinga tu kiinje tu, yaani wanapinga tu kwamba utatu ni 1, 2, 3, nafsi tatu katika uungu. Hebu sikiliza hapo sasa, nafsi ngapi? Tatu. Anaposikia hivyo nafsi tatu, anaona kwamba nafsi tatu, 1, 2, 3, hiyo ndiyo maana ya utatu. Hebu sikiliza hasa utatu inamaanishaje? Linafundishwaje? Fundisho hili linamaanisha ni ama linasemaje?
Fundisho la Utatu Mtakatifu linasema kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi hai tatu za milele. Hiyo ndiyo maana ya Utatu Mtakatifu. Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi hai tatu za milele. Makosa yako wapi sasa? Makosa ndiyo haya, kwamba nafsi tatu hai za milele. Shida iko hapo, za milele. Alafu pamoja na hiyo za milele, haya, kuna kitu inaitwa co-equal. Alafu nini? Co-eternal. Yaani zote ziko sawa, alafu zote ni co-eternal, za milele zote. Hapo ndipo kuna makosa. Ukisema kwamba ni hai tatu za milele, kwamba nafsi zote tatu ni za milele, kisha useme kwamba zote ziko sawa, na kwamba useme kwamba co-eternal, kwamba zote ni za milele, kuna kitu hapo ambacho shetani amekiondoa, ambacho hataki watu waweze kukifahamu. Na kitu hicho ni kipi? Ni kafara ya Kristo. Hebu sikiliza hapo sasa. Ni kafara aliyoifanya nani? Kristo. Ati alifanya nani? Ni kafara aliyoifanya Kristo ndiyo ambayo shetani hataki watu wa Mungu wasiweze kuiona. Na bila kujua hiyo kafara wala kuidhamini hiyo kafara, ndugu yangu na rafiki yangu, huwezi ukapata nguvu ya kushinda dhambi. Hata hivyo, kipimo cha kuona kwamba injili unayoiamini ni ya kweli ni kipi? Ni injili ambayo inayoua dhambi ndani yetu. Yaani injili hiyo iweze kuwa na uwezo iue dhambi ndani yetu, nisiendelee tena kuwa mtu yule wa jana, mtu yule wa juzi, mtu yule wa mwaka jana. Niishi maisha mapya ndani ya Kristo. Unadhani nguvu hiyo utaipata tu kiurahisi urahisi ukiwa unafundisha utumbo, ukiwa unafundisha uongo, ukiwa unafundisha bila kuelewa? Huwezi ukapata nguvu hiyo ya kushinda dhambi. Hiyo ni zawadi ambayo inakuja na inatoka kwa ambaye ni Mungu wetu. Ametupa kitu cha dhamani. Basi tusipokielewa hatuwezi tukakipokea. Kumbuka kwamba kwenye kitabu kile cha Petero wa pili 1:4 sema ya kwamba Petero wa pili 1:4 ametukirimia ahadi za dhamani ili kwamba tuweze kuwa washirika wa asili ya nini? Ya uungu. Tutakapokuwa katika hali hiyo, inamaanisha kwamba hizo ahadi za dhamani ni kwamba tunapata nguvu ya kushinda maovu au dhambi katika maisha yetu. Titus chapter 3 verse 5 through 6. Tito 3:5 na 6. Tumepokea Roho Mtakatifu ambaye ndiye anatupatia ushindi dhidi ya dhambi, na ni kwa njia ya Kristo. Paulo naye hajaachwa nyuma, bado anatuambia kwenye kitabu cha Wafilipi 2:5 hadi 8. Hapo ndipo sasa hiyo kafara inadhihirishwa. Na pia ukikuja kwenye kitabu cha Ibrania 9:14, damu ya Kristo kwa Roho wa milele, ili kwamba ikatolewa kama dhabihu kwa dhambi. Hiyo ni kafara ambayo Kristo aliifanya. Alijitoa, alitoa uzima wake, uhai wake kwa ajili yangu na wewe tuweze kupata uzima wa milele. Uzima wa milele tutaupataje tukikataa au tusipoona kile ambacho mbingu imekifanya? Ndiyo maana ya kusoma nukuu hii ya Upward Look ukurasa wa 152 aya yake ni ya 5. Wengi kwa kweli, wengi wanaangalia bila kuelewa. Wanakaza kabisa, wanashambulia fundisho 1, 2, 3. Unapotaja kwamba kuna nafsi tatu, yani kinachoingia kwa akili moja kwa moja ni kwamba huu ni Utatu Mtakatifu. Ila yani shetani ni mjanja kiasi kwamba kama aliwashawishi malaika wenzake theluthi moja na ambao baadaye walifurushwa mbinguni, yani sasa hivi atashindwaje kuwashawishi wanadamu hapa duniani pasipo Roho wa Kristo wa kweli? Kuna mambo mengine ambayo ni ya muhimu yataweza kupita watu wa Mungu, na wataendelea kuwa washupavu, wataendelea kuyapinga, na hatimaye itakuwa ni bahati mbaya, watakuwa wamepotea kwa kuchagua, kwa kutonyenyekea na kumruhusu Kristo mwenyewe kwa njia ya Roho wake aweze kuleta hizi kweli nyumbani. Na ili uweze kugundua madanganyifu yake shetani, lazima tuweze kuwa karibu sana na Mungu na tuje tukiwa kama watoto tunaotaka kufanya nini? Kujifunza hizi kweli. Kwa hivyo katika hii alikuwa amesema ya kwamba the foundation of our faith, which was established so much by so much prayer, such earnest searching of scriptures, was being taken down pillar by pillar. Our faith was to have nothing to rest upon. The sanctuary was gone. Atonement was gone. Hema takatifu ilikuwa imeondoka au kutoweka. Upatanisho ulikuwa umetoweka. Kama hakuna hema takatifu, basi hakuna haja ya nini? Inamaanisha kwamba upatanisho nao umefanya nini? Umetoweka, kwa sababu ikiwa upatanisho haupo, inamaanisha hema takatifu haina kazi, kwa sababu upatanisho ulikuwa unafanyika kwenye hema takatifu siku ya upatanisho, kwa mujibu wa ukifuatanisha ile mpango wa ukombozi walivyokuwa wanaelekezwa. Mwisho wa mwaka kwa siku moja ilikuwa ni siku ya nini? Ya upatanisho. Na sasa hiyo ilikuwa ni kipindi ama tunaweza tukasema kwamba ni the type, anti-type. Tunakuja kuona hiyo kazi katika hali ambayo inakuja kuonekana katika hali halisia kuanzia kipindi ama mwaka wa 1844 22nd October. Hapo ndipo Kristo aliingia patakatifu mno kwa ajili ya kufanya kazi ya upatanisho, kutupatanisha na Mungu. Ndiyo, yani dhambi ziondolewe katika maisha yetu, nikome kutenda dhambi, ukome kutenda dhambi. Na ndiyo maana Yesu hajarudi. Hebu wewe jiulize kwamba leo hii ungekuwa kwamba umekoma kutenda dhambi, mimi ningekuwa nimekoma kutenda dhambi, mbona Yesu asirudi? Basi mbona hajarudi? Kwa sababu kuna mikanganyiko mingi, mafundisho mengi ambayo yamepotosha watu, ambayo si ya kweli. Na kuna wengine ambao ni wengi wametoka kwenye makosa bado wakaangukia kwenye makosa. Hebu sikiliza hapo sasa. Yaani unatoka kwenye gari lililo na makosa bado unaingia kwenye gari lingine ambalo ni linalo makosa. Lazima tuweze kujihatari sana ili kwamba tusije tukatoka kwenye makosa na bado tukaingia kwenye makosa. Kwa mfano, wanakataa Utatu Mtakatifu wa nafsi tatu hai za milele, co-equal co-eternal, alafu wanaingia wapi? Kwenye nafsi moja katika uungu. Nafsi moja katika uungu. Wanaingia kwenye nafsi mbili katika uungu. Wametoka kwenye makosa, wameingia kwenye makosa. Wamekataa kafara, lengo kuu. Ubaya wa Utatu Mtakatifu, rafiki yangu, upende usipende, ukubali usikubali, ni kukataa kafara ya Kristo. Na ili uweze kuona haya na kukubali na kuweza kuelewa hii kafara, itahitaji Roho wa Kristo mwenyewe, na uwe tayari kujifunza mambo haya, na uweke ushupavu kando, ujuaji uwekwe kando, Na kuma maonyo ya Ufunuo 3 kuanzia 14 hadi 19. Hayo lazima tuweze kuyazingatia. Tunajifanya matajiri kumbe ni maskini. Ukweli kwamba tunao, lakini bado kuna mafundisho mengi yanayofundisha uongo. Unaweza kuwa unafikiria kwamba umesoma ukafahamu kabisa ukaelewa, sijui ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli, kwamba umemaliza hivyo, Mungu wa pekee wa kweli sijui ni nani, ni Baba, alafu Kristo ni mdogo mara nini, ako na mwanzo. Bado utakuwa bado umetoka kwenye makosa ukaingia kwenye makosa. Yaani hilo hata tutakuja kuliangalia baadaye. Waadventista wa Sabato chini ya General Conference, makosa waliyoyafanya, makosa walipokea Utatu Mtakatifu, ndiyo nafsi hai tatu za milele. Pamoja na hiyo walikataa kafara ambayo Kristo aliifanya kabla ile ya msalaba. Kuna kafara ambayo imedhihirishwa katika maandiko na ambayo ni Wafilipi 2:5-8, ambaye alikuwa jina namna ya Mungu akachukua namna ya mtumwa. Hiyo si kafara. Alikuja kujaja akakuja kama mwanadamu hapa duniani. Ndio maana wako na mtazamo tofauti kwamba katika hali ile ile, nafsi ile ile, alikuwa ni Mungu 100% na katika asili ile ile alikuwa ni mwanadamu 100%. Hawezi akawa mfano kwetu. Hebu sikiliza hapo. Na hayo yameshikiliwa na Wasabato wa General Conference pamoja na wanamatengenezo wengi. Kuna kafara ambayo iko hapo ambayo shetani ameificha isiweze kuonekana, na anafurahia sana anapoona tunapotetea kabisa na nguvu makosa, tunatetea ufalme wa shetani. Kwa hivyo tunakuja kuona ya kwamba haya yote yalikuwa yameondoa upatanisho na hema takatifu. Sasa Utatu Mtakatifu makosa yake ni kuondoa, ni kukataa kafara, na hiyo kafara imefanyika kwenye hema takatifu. Manuscript Releases volume yake ni ya 12, ukurasa wake ni wa 409, volume aya yake ni ya kwanza. Kwa kuzaliwa katika sura nyingine, in his incarnation he had reached the prescribed limit as a sacrifice but not as a redeemer. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine alikuwa amefikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Unaona kwamba Ibrania 9:16 uweze kuona vile ambavyo shetani ametowesha upatanisho na hema takatifu. Ibrania, Hebrews 9:16. Maana agano la urithi lilipo. Agano la nini? La urithi. What are we inheriting? Sisi tunarithi nini? Mithali 8:21. Nipate kuwaridhisha wale wanipendao mali. Tunapokea nini? Lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Yaani mambo hayo ni machache, lakini yako na uzito na hazina kubwa sana, na ambayo shetani ameifunika, ila amefunuliwa. Glory be to God. Utatu Mtakatifu umekana maneno haya kusema kwamba nafsi hai tatu za milele inamaanisha kwamba Kristo kwa vyovyote vile hajakufa kusudi kutoa urithi kwetu. Sikiliza hapo. Hatajafanya nini?
He has not died in any form in order to give us the inheritance. What are we inheriting? Katika mafundisho au injili unayoiamini rafiki yangu, ni kipi unachokirithi? Mimi Biblia inafundisha hapa kwamba na roho ya unabii kwamba tunachokirithi ni nini? Ni uzima wa Kristo, damu yake, mwili wake, mwili wake wa kiroho. Tunaurithi. Tunarithi nini? Uzima wake. Tunapokeaje uzima wa milele? Ni kwa njia ya Roho wa Kristo kukaa ndani yetu, uzima wake. Na hiyo itatokea tu pale ambapo yeye mwenyewe katika hali yake ya kwanza ya kuwa. Hali yake ya kwanza ya kuwa ni ipi? Paulo anakuambia kwenye Wafilipi 2:5 kwamba alikuwa yuna namna ya Mungu. He was God in the highest sense. Alikuwa yuna namna ya Mungu. Yohana Injili 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Hiyo ndiyo iliyokuwa hali yake ya kwanza ya kuwa. Ila leo hii hali yake ni ipi baada ya incarnation? Hali yake ni ipi sasa? Ni hali ya mchanganyiko, yaani kwamba tena sio uungu safi, ni amalgamation, humanity and divinity combined. Na hii combination ni hali gani ama ni katika hali gani? Asili zake mbili. Uelewa wa swala la incarnation ni muhimu sana kwa kila mmoja wetu. Ukisoma Selected Messages volume yake ni ya kwanza, ukurasa wake ni wa 144, inasema ya kwamba ubinadamu wa Kristo ni kila kitu kwetu, na hili linafaa kuwa ni somo letu. Tuendelee kujifunza kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Sasa unakuja kuona kwamba hili fundisho la Utatu Mtakatifu limeondoa yote ambayo aliyefanya Kristo. Limemweka milele zote co-equal with the Father in the sense that hakuna mahali ambapo ametoa kitu fulani. Hakuna kipindi ambacho ametoa kitu fulani. Lazima angetoa kitu fulani ili kusudi tuweze kukipokea, na ndiyo matokeo ya kwamba katika incarnation au kuzaliwa kwake katika sura nyingine, anapokuja kuchukua mwili wetu, maanisha kwamba kuna kitu kilichofanyika wapi hasa? Kule mbinguni kwenye hema takatifu. Wagalatia 4:4, wakati ulipotimia alikuja hapa duniani. Alikuja katika mwili wetu. Basi ule mwili wa kimungu ulienda wapi? Umbo la kiroho, rafiki yangu, umbo la kiroho lilienda wapi? Ndiyo manake ya kwamba alivunja umbo lake au mwili wake wa kiroho, na huo mwili wake wa kiroho aliovunja ndio tunaoshiriki, tunaoula kwenye meza ya Bwana kwa imani. Damu yake aliyoimwaga ni damu ipi? Damu yake ni Roho Mtakatifu. Ni kwa njia ya Roho Mtakatifu ndipo tunaumbwa upya au tunazaliwa upya mara ya pili. Mtu asipozaliwa tena hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Unazaliwa kwa Roho. Ndicho alichokuwa anamwambia Nikodemu. 17. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu. Linakuwa na nguvu mauti yake yanapokuwepo, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Sasa yeye aliyelifanya hili tunalolizungumzia ama linalozungumziwa hapa ni lipi? Kuna agano au makubaliano yaliyokuwepo baina ya Baba na Kristo, baina ya Mungu na nani? Na Kristo, kwenye Zekaria 6:13. Vile vile kwenye Zekaria 13:7. Baina ya wangapi hawa? Wawili. Sasa kumbe kulikuweko na baina ya wawili. Hapo hatuoni watatu, tunakuja kuona wawili, baina ya wawili.
Sasa watatu wanakuja kutokea wapi? Kwamba Kristo ambaye mwanzoni aliyekuwa yuna namna ya Mungu, inapofika kwamba sasa anafanya nini? Ana wakati umewadia, anakuja hapa duniani, kilichofanyika ni nini kule mbinguni? Paulo ametuambia kwamba afanye nini? Aliyekuwa yuna namna ya Mungu, kumbe alikuja katika ama alifanyika mtumwa, mtumishi, ili kwamba akuje kumdhihirisha Baba hapa duniani. Ndio maana akaja katika umbo letu au mwili wetu. Sasa katika hali hiyo, kule mbinguni kwenye hema takatifu amevunja mwili wake wa kiroho au umbo lake la nini? La kiroho. Mwili wake wa kiroho, kimungu, uzima wake, damu yake, ndipo akaweza kufanya nini? Kuja katika mwili wetu. Na katika hali hiyo tunaona kwamba ubinadamu wa Kristo ambao haukuwepo milele zote. Umeona makosa ya Utatu Mtakatifu, ambao haukuwepo milele zote, nao kumbe bado unakuja kuwasilishwa wapi? Mbinguni, kwenye uungu. Ukisoma kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 25, usome kitabu cha Heaven ukurasa wa 73, 74, kwamba ubinadamu wake alipana ubinadamu ulio sanctified humanity, uliotakaswa ukaasilishwa kwenye uungu, na kwamba binadamu wake ni kila kitu kwetu. Yeye aliyefanyika ama aliyekuja hapa kama mwanadamu ndiye peke yake aliyedhihirisha ama aliyekomboa jahazi. Ndiye dhambi zote ziliwekwa juu yake. Alifanyika kuwa dhambi asiyejua dhambi, hakutenda dhambi. Kwa sababu gani ama kwa njia gani? Alibebeshwa mzigo wote wa ulimwengu wote juu yake. Alishinda kwa kumtegemea Baba yake, kutegemea nguvu kutoka kwa Baba yake, akawa kielelezo kwetu. Sasa hapa unakuja kuona kwenye kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 488, paragraph yake ni ya kwanza. Great Controversy page 488 paragraph 1. Satan invents unnumbered schemes to occupy our minds. Yaani shetani anabuni mambo mengi ili kwamba yaweze kunasa akili zetu, that they may not dwell upon the very work with which we ought to be best acquainted, ili kwamba tuweze kukazia akili zetu kule kwa mambo mengine mengi, tukose kuzingatia mambo muhimu hasa. Anasema nini? The arch deceiver hates. Sikiliza hapo. The arch deceiver hates the great truths that bring to view the atoning sacrifice and an all-powerful mediator. Yaani shetani anachukia kweli kuu zinazofunua swala la nini? Kafara ya upatanisho na mpatanishi mwenye nguvu. Shetani anachukia hizo. Sasa anachukia kila fundisho linalofunua kazi ya upatanisho na mpatanishi mkuu. Hayo shetani anayachukia. Ndiyo maana masomo kama haya, yani shetani anayachukia sana. Kwa sababu gani? Hataki nishinde dhambi, kwa sababu hataki ushinde dhambi. Yaani wewe endelea kuhubiri, usijui useme nini, useme sijui nini, hata useme sijui nini, useme unaona kule wazee wa kanisa walikuwa wanapigana, uweke matokeo vile mambo yanaendelea kufanyika ulimwenguni, uendelee kufanya nini, uendelee kuwarushia vidole, sijui ona nani yule Diop ameenda kusalimia nani. Hayo shetani hashughuliki nayo. Hayo hayamshtui. Kinachomshtua shetani hasa ni kipi?
Ni wakati unafunua mambo ambayo yanaonyesha mpango wa ukombozi, mambo ambayo yanamuonyesha Kristo kama mpatanishi wetu mkuu, mambo ambayo ama mafundisho ambayo yanaleta kwa akili za watu wa Mungu mpango mzima wa, yani jinsi ya kupatanishwa na Mungu. Kwa kifupi, jinsi ya kushinda dhambi. Kwani hapo namaanisha nini? Kwa mfano, mimi ukiniambia kwamba ona yule alikuwa na zini na fulani, kitendo hicho kinanisaidiaje kushinda dhambi? Inamaanisha kwamba ama kinanipatiaje nguvu ya kushinda dhambi? Hicho kitendo, hayo matukio, fujo za hapa na kule zinanisaidiaje kushinda dhambi? Kila ambacho shetani anakichukia, pamoja na kwamba tutafuatilia mafundisho hayo na matukio hayo, kila ambacho shetani anakichukia ni wakati ambapo mwanadamu anaanza kuangalia, tutendeje basi tuweze kuokolewa? Kufunuliwa hizi kweli kuhusu nini? Kafara ya upatanisho, na ambayo ndiyo imetoweka kwa njia ya Utatu Mtakatifu, na ambayo ndiyo imetoweka kwa njia ya mafundisho ya nafsi mbili katika uungu. Mbili katika uungu inamaanisha kwamba hazijaweza kuzingatia kwamba kuna kitu chochote ambacho Kristo alikifanya. Rafiki yangu, kama unaamini Utatu Mtakatifu, nafsi moja, nafsi hai tatu za milele, hapo unakataa kafara ya Kristo ya upatanisho. Kama unaamini nafsi mbili katika uungu, rafiki yangu, hapo unakataa kafara ya Kristo ya upatanisho. Waamini katika nafsi moja, unakataa kafara ya nini? Ya Kristo. Yaani sasa ukweli ni upi? What is truth? Ukweli ni upi? Kama vile Pilato alivyouliza. Basi ukweli ni upi sasa? Na siku zote usidanganyike. Shetani huwa anaiga, yani anapoona mahali kuna ukweli analeta uongo ambao unafanana nini? Ukweli, lakini si ukweli, yani kwamba ni bandia. Halisia ipo, sasa analeta bandia. Katika Utatu Mtakatifu si kuna nafsi tatu hai za milele, meaning hakuna kafara ya upatanisho. Katika uungu wa kweli kuna nafsi tatu. Nafsi hizi tatu ni zipi? Baba. Ukuje sasa kwa ubinadamu wa Kristo. Yaani unaposema ubinadamu wa Kristo ni hivyo vile nimekuambia hivyo kwamba ubinadamu wa nini? Wa Kristo. Yaani kama sivyo, hebu wewe nenda kasome vizuri kabisa Timotheo wa kwanza 2:5. Mwanadamu Yesu Kristo. Mwanadamu nani? Yesu Kristo. The man Jesus Christ. Ubinadamu wa Kristo. Nafsi ya ngapi? Ya pili katika uungu. Na ubinadamu huo kumbuka kwamba haukuwepo milele zote, ni matokeo ya kuzaliwa katika sura nyingine. Ndipo unakuja kuona kwamba ubinadamu umekuwepo baadaye. Is not coeternal. Uje sasa katika nafsi ya tatu, ni uungu wa Kristo. Rafiki yangu, uungu wa Kristo. Jambo la kwanza, uungu wa Kristo hauna mwanzo. Usije ukasahau hilo. The divinity of Christ has no beginning. Ndiyo nafsi ya tatu katika uungu. Na hizi nafsi mbili ni za huyu mmoja Kristo. Asili mbili, ubinadamu na uungu. Ubinadamu na uungu. Uungu wa Kristo ndiyo manake kwamba ndiyo tunaridhishwa. Hizo ndizo mali tunazozipokea. Na hiyo ndiyo shetani amefunika, amesema, ameambia wengine, nyinyi wana Utatu Mtakatifu kule SDA na wengine wote, kataeni kwamba Nafsi zote ni hai za milele. Hapo ikimaanisha aje? Hakuna kafara. Na nyinyi wanauwili sasa kuja niwapatie la kwenu. Semeni kwamba kuna nafsi mbili na zimekuwepo hizo mbili, hakuna ya tatu, hakuna kafara na kwinginevyo. Yaani shetani amepanga kila kundi. Nyinyi shikilieni hapa na wengine kashikeni hapa, ili kwamba kafara ya upatanisho isionekane. Na aliona kwamba wengi walikuwa wanaangalia, wawe ni walimu, ni wasomi kulingana na macho ya kiulimwengu, wako na uzoefu, wako na wafuasi wengi, ila hawajaona haya. Na sasa hapo washiriki wamedanganyika, wanasema kwamba kama mwalimu fulani hajaona makosa haya, basi mambo haya hayawezi kuwa sahihi. Lakini usisahau kwamba hata wale Wayahudi walipokuwa hizi kweli zinapokuwa zinahubiriwa, zinafundishwa, walikuwa wanaanza kuchunguza, je, wale viongozi wetu wameamini hizi kweli? Basi kama hawajaamini, sio sahihi. Usimfanye mwanadamu kuwa ni nini? Ni kigezo au ni chanzo cha kwako wewe mwenyewe binafsi kujua ukweli. Kwenye manuscript releases, wacha kwanza nimalize ile 17 tulipomalizia kwamba kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Swali rahisi ni kwamba aliyelifanya agano, Baba walikuwa na mwana. Baba na Kristo walifanya agano. Agano hili lilihitaji kwamba aliyekuwa yuna namna ya Mungu afe kwa namna fulani, na kifo hicho afe milele kwa namna fulani. Kwa nini? Ili kwamba tuishi. Kuna habari hizo, ndiyo, afe tuishi. Desire of Ages page 25 paragraph 2. Alifanyika maskini sisi tuwe matajiri. Maskini ndiyo, alimiliki uzima wa milele, lakini kwamba amefanya nini? Yeye mwenyewe katika hali yake ya kwanza ya kuwa aliona kwamba sio kitu cha kuendelea kuishi hivyo ili sisi tupotee, bali afadhali yeye afanye nini? Katika hali yake ya uungu wa, yani uungu safi, yeye amechukua ubinadamu wetu, ameturidhisha uungu wake. Na jambo hilo ni muhimu kwa sababu gani? Alipofanyika mwanadamu, alipokuja hapa duniani, amemaliza kazi, amepaa mbinguni. Tena sasa kinachofanyika ni nini? Kwamba ametushirikisha uungu wake. Ametushirikisha uungu wake. Yeye ndiyo manake yeye kwamba ni kichwa na wewe ni kiungo na mimi ni kiungo. Sisi wote ni viungo. Tunafanyiza mwili wake tena. Tunaumba mwili wake upya tukiwa ni viungo. Na kwamba katika hali hiyo tunapojazwa na Roho wake, uzima wake, ule mwili wake uliovunjika unaumbwa upya. Basi ndugu yangu na rafiki yangu, hiyo ndiyo nafsi ya ngapi? Ya tatu. Nafsi ya tatu, unaona sasa vile inakuja. Yaani ule uzima wake ndio unarudisha mwili wake uliovunjwa kwenye hema takatifu. Na ndiposa kwamba yeye ni kichwa, mimi na wewe ni viungo. Mwili wake tena unajengwa upya. Unaona alipokuwa anasema kwamba nitalivunja, yani kwamba ili hekalu tena litalijenga baada ya ama siku ya ngapi? Ya tatu. Pamoja na kwamba alikuwa anarejelea kwamba atafufuka tena, Ni sasa hivi ama ni sahihi tena kwamba alikuwa anarejelea hekalu lake au mwili wake mkuu aliyokuwa nao mbinguni. Sasa rafiki yangu, naomba ujiulize swali kwamba mambo hayo ambayo tunayoyazungumzia kwamba mwili wake mkuu wa mbinguni, ule mwili wewe jiulize, ulienda wapi? Kwani ulitoweka tu hivyo? Ulienda wapi? Na kwamba sasa hivi yeye anadumu na alama za misumari. Kabla hajaja hapa mbinguni hakuwa na alama za misumari. Ule usio na alama za misumari ulienda wapi? Ndiyo maana yake kwamba alivunja mwili wake, na tunafanya nini? Anaurudisha kwa njia ya nini? Viungo vyake, mimi na wewe, wale ambao wanampokea nao ndio wataweza kukamilisha mwili wake. Na mwili wake utakapokamilika, na hasa mwili huu unakamilishwa na wale ambao watakoma kutenda dhambi, na hasa wale ambao watafikia hiyo perfection na watagraduate kabisa, ni watakatifu 144,000. Ndiyo maana wao ndio wataweza kustahimili, na hao ndio Mungu atawarejelea kwamba hawa ndipo penye subira ya watakatifu, hawa ndio wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Watu nasoma hapa kwamba basi hilo agano ambalo tumeliangalia kwenye Ibrania 9:16 na 17 ni kwamba lina umuhimu zaidi na linaenda kinyume kabisa na Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu hatuoni mauti ya aliyelifanya. Wewe usitazame mauti tu ya kule msalabani kwamba sinaona kuna mauti kule msalabani. Ni kwamba kule msalabani humanity died, divinity did not die. Rafiki yangu sikiliza hapa. Lazima uweze kuleta wazi na kueleza ni jinsi gani uungu ulikufa. Kwa sababu gani uungu ulihitajika ufe, pamoja na kwamba Mungu hafi, pamoja na kwamba uungu haufi. Lazima uweze kuleta haya. Kwa nini? Kwenye agano lile kulikuwepo na wangapi hawa? Wawili, Baba na Mwana. Na hapo Kristo kwa vyovyote vile he was not, hakuwa katika hali ya ubinadamu, ila alikuwa ni katika hali ya uungu safi. Sasa aliyolifanya lazima mauti yake yawepo. Mauti yake yanakuwaje? Pamoja na kwamba Mungu hafi, kifo chake sasa kinakuja hivi kwamba kifo hicho cha milele ni namna gani? Yaani yeye ule uzima wake wa kimungu, Roho wake Mtakatifu, kwamba hatimaye kule msalabani anakuja kusema kwamba imekwisha, na anaukabidhi mikononi mwake Baba yake, kusudi tuweze kufanya nini? Kuurithi au kuupokea. Umeona hapo sasa? Mauti yake aliyelifanya lazima iwepo, na ndiyo maana kwamba tumependelewa sana kiasi kwamba hata malimwengu mengine hayajaweza kupendelewa kiasi hicho. Pamoja na kwamba wazazi wetu wa kwanza kule Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni walianguka, ni kwamba mwanadamu sasa amewekwa karibu sana na Mungu kuliko vile ambavyo angekuwa wakati Adam hakuwa ameanguka. Hizo habari unazipata kwenye kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 25. Tumekuwa karibu sana. Unadhani hata shetani atafurahia? Hawezi. Ndiyo maana atakazana, ataendelea kunasa watu kwa upande wake. Kataeni kafara ya upatanisho, kataeni kafara ya upatanisho, akijua kwamba mwisho wa siku watapotea kwa kukataa kile ambacho mbingu imekifanya. Na hiyo yote yameleta kutokuelewa sahihi kile ambacho Biblia inafundisha na roho ya unabii inafundisha. Na ndiyo maana ni kwamba kwa njia hiyo wengi wanaangalia lakini hawaoni. Wewe unawaambia tu kwamba mbona huoni hili?
ila liko wazi. Siri ni kuelekezwa na kuongozwa na Roho wa Kristo, ili kwamba uweze kuona mambo hayo na kuyapambanua jinsi yalivyo. Basi ndugu yangu, shetani ni mjanja, na pasipokuwa na mwongozo na kuelekezwa na Roho wa Kristo hatuwezi tukafikia ukweli huu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Katika sehemu ya pili tutakuwa ni kuendelea ili kwamba tuweze kuona ni jinsi gani mafundisho haya, Utatu Mtakatifu, nafsi tatu za milele, hai tatu za milele, nafsi mbili katika uungu, ni jinsi gani zimefanya hema takatifu ikatoweka, upatanisho ukatoweka. Basi karibu katika sehemu ya pili tutakapoendelea kujifunza na kuendelea kufunua mbinu za shetani, jinsi ambavyo anadanganya watu wa Mungu. Basi tuweze kumaliza kwa njia ya ombi. Baba wetu, asante, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo tumekuwa tunajifunza katika sehemu ya kwanza, jinsi ambavyo shetani amewadanganya ulimwengu na kuweza kuifunika kafara ya upatanisho ambayo Kristo ameweza kuifanya kwa ajili ya maisha yetu, ili kwamba tuweze kupatanishwa na Mungu wetu. Basi kambariki mtazamaji, ili kwamba mambo haya ambayo tunajifunza yaweze kuonekana katika hali halisia, ili kwamba watu wako tuweze kufanya maamuzi yaliyo bora kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Basi tulinde tena katika sehemu hii ambayo imeisha, na tutakapoingia katika sehemu nyingine, mapenzi yako yazidi kutimizwa. Ni kupitia kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, Kanuni AY na lesoni sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.